Masikani mama, wacha nifanye kazi kwanza. Sawa. Imani marwa. Hiyo ngoma inapigwa poa. Wale wale mademu wale wale. Wale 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 wale. Wale wanadance wale. Eh, hatari. Mambo. Brother.
Aya, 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 aya.
Sasa hapa mtashuka.
Basi aya,
Wewe wewe, nyuma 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 nyuma.
wananchi wa Keroka mjambo, abantu ba Mintombo ya more, mbuya more naende, mbuya more mwenzi. Bwana Yesu asifiwe.
Huwa songe wewe, kuja nyuma, kuja nyuma.
Simnisalimie hewani jameni, watu wa Keroka mnisalimie hewani. Mi naona nyinyi mko rada, watu wa Keroka. Kwanza mimi nataka nichukue nafasi hii. Wacha kusukumana nani, pole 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 pole. Ya? Sawa. Mimi kwanza nataka niwaambie asanteni sana kwa kutukaribisha hapa Keroka. Mimi nawaambia shukurani tena kwa sababu tulikuja hapa na rafiki yangu rais, tukaomba kura yenu, mkatupatia, mkatuongeza maombi, tukaunda serikali ya Kenya. Nataka huyu mtu wa hii kibango sasa, weka chini, tumeona hii iko sawa, iko sawa, iko sawa hiyo, sawa sawa.
Hapa pashajaa hapa mbele.
Mimi nataka niseme mambo machache kwa heshima yenu watu wa Nyamira na watu wa Kisii. Wakati tulikuja hapa mulitupatia nafasi ya uongozi.
Still.
Katika nafasi hiyo ya uongozi tulikubaliana na nyinyi ya kwamba Nyamira vile Kenya itabadilika, lazima Nyamira ibadilike vile vile. Ni kweli ama si kweli jameni? Ni kweli sio? Tulikubaliana hivi watu wa Nyamira. Tulikubaliana kwanza ile barabara ya kutoka Chebilat kwenda Ikonge mpaka Chabera tuikamilishe, Na hiyo barabara imekamilika, tumeweka lami. Tulikubaliana tukaunda barabara ya kutoka Mosobeti kuja Kebirigo kuja mpaka Metamaiwa. Hiyo barabara tumekamilisha. Ni kweli si kweli? Tukakubaliana tukakuja tukaanzisha barabara ya Kijauri kuja Nyansiongo kuja Metamaiwa mpaka ifike pale Manga. Hiyo barabara tumetengeneza na inapitika. Ni kweli si kweli? Tukakubaliana pamoja na nyinyi ya kwamba tutatengeneza barabara kutoka Kemera kwenda Kiendege mpaka itokee Keumbu. Hiyo barabara contractor yuko pale, ametusumbua kidogo, lakini tutamnyorosha kwa sababu hiyo barabara lazima itengenezwe. Tunaelewana? Tukakubaliana vile vile, wakati nilikuja pale Motemomwamu nikawaambia barabara ya kutoka Gekano kwenda Mabuko na kutoka Motemomwamu mpaka ifike Manga, hiyo barabara tutawatengenezea. Contractor amefika saa hizi yako pale, na kabla ya mwaka mmoja na nusu hiyo barabara tutakuwa tumewatengenezea na kuwawekea lami. Tulikubaliana pia ya kwamba barabara ya kutoka Obwari kuja mpaka Ekerenyo, hiyo barabara pia tutaweka lami, na barabara hiyo contractor amefika pale na tutawatengenezea hiyo barabara. Tunaelewana watu wa Nyamira? Tunaelewana? Tulikubaliana ya kwamba mradi ule wa maji wa hapa Keroka, tulikuwa na pesa milioni 400 ya kuongeza maji ya hapa Keroka, ilikamilika 2 years ago. Na mimi nataka niwatangazie pia ya kwamba awamu ya pili ya hiyo mambo ya maji ya Keroka iko njiani. Na ya tatu, hii hospitali yenu hapa Keroka pale chini, hiyo hospitali tuliwaambia tutawawekea equipment, tumeweka equipment pale ya shilingi milioni 300 kwa hiyo Keroka Hospital hapo, na bado tunatazamia kuipanua zaidi. Ile ya kule Nyamira Town tumeweka equipment ya karibu milioni 400 tayari ili kuhakikisha ya kwamba watu wa Nyamira wasisafiri kwenda kutafuta matibabu mbali, ili hali tunaweza kuimprove zile hospitali ziko hapa kwenu kwa manufaa ya watu wa hapa kwenu Nyamira. Nataka niseme vile vile, wakati tulikuja hapa 2013 tuliwaambia tutaunganisha stima. Watu walikuwa na stima hapa Nyamira 2013 walikuwa watu 13,000, lakini leo tumefikisha watu 101,000, 101,000 people connected to electricity in Nyamira County. Na hiyo program bado inaendelea kwa sababu tunajua haijafika kila nyumba hapa Nyamira. Tulikubaliana na nyinyi pia ya kwamba tutajenga Technical Training College kwa sababu tulikuwa na moja peke yake hapa Nyamira. Leo tumejenga Technical Training College ya Borabu, imekamilika na kuna wanafunzi. Tunakamilisha Technical Training College yenu ya Kitutu Masaba hapa. By next year wanafunzi watakuwa ndani. It is already complete na nimeambiwa kwamba wanafunzi wa kwanza wameripoti. Tunakamilisha ile ya West Mugirango kwa huyu Mheshimiwa Vincent Kemosi. Hiyo vile vile nilikuja kuanzisha mwaka uliopita na tutakamilisha kwa manufaa ya watoto wa Nyamira, na tunasema lazima kuwe na shule ya ufundi na teknolojia kwa manufaa ya watoto wa hapa wapate ujuzi wa ufundi na teknolojia, ndio waungane na vijana wengine katika kupeleka maendeleo ya taifa letu mbele. Watu wa Nyamira, tunakubaliana? Tunakubaliana? Leo mimi nimefika hapa na mimi si mgeni kwenu, si namna hiyo? Mimi nimefika hapa leo, si mnajua mwaka ujao tuko na nafasi nyingine ya kuunda serikali?
Very comfortable.
Mko na hiyo habari?
How's that?
Hata habari kama hamjapata na muktasari bado hamjapata. Mko na habari?
Tuko nafasi nyingine ya kuunda serikali mwaka ujao. Mimi nimekuja hapa kuwauliza jameni, watu wa Nyamira na Keroka, hiyo safari ya mwaka ujao kuunda serikali, mimi nataka niwaombe tutembee pamoja tuunde serikali ya mwaka ujao. Tunaelewana? Mimi ninasema hivi, tulikuwa tumepanga katika mpango wa Big Four. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Rais na mimi tulikuwa tumepanga mpango ya Big Four. Pale ndani tulikuwa tumeweka mambo ya kazi ya vijana kupitia housing na mambo ya manufacturing na agro processing. Pale ndani tulikuwa tumeweka mambo ya kilimo, kusaidia wakulima na kuondoa mabroka na makateli. Pale ndani tulikuwa tumeweka mambo ya universal health coverage kusaidia wananchi kupunguza gharama ya mahospitali. Lakini bahati mbaya hiyo program ya Big Four haijafaulu kwa sababu tulitembelewa na wageni walikuja na rege. Nyinyi mnajua hivyo? Nyinyi mnajua hivyo? Wale wageni wa rege walikuja wakasema ati ajenda ya kupatia hawa vijana kazi is not a priority. Ati agenda ile ya kilimo is not a priority. Ati agenda ya universal health coverage is not a priority. Wakatuambia ya kwamba priority ni kubadilisha katiba, tuongeze mamlaka ya rais, tuongeze vyeo ya viongozi na tuongeze mamlaka ya watu kugawana. Mimi nauliza nyinyi watu wa Nyamira, tafadhali, watu wa Keroka, sisi tumewaambia hawa watu wa rege, hiyo rege yenu itangoja kwanza. Kabla hatujabadilisha katiba, lazima kwanza tubadilishe uchumi. Ama ni aje watu wa Keroka? Kwanza jameni, tunawaambia tulizeni boli my friends na rege, ngojeni kwanza tubadilishe uchumi, kwa sababu vijana wengi Kenya hawana ajira, wanahangaika. Wengi wako na certificate, wako na diploma, wako na degree, lakini ajira hakuna. Vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, mulisikia nikimwambia rais ya kwamba hiyo Big Four ambayo hatujatimiza, mimi nitaunganisha na hii bottom up, tuhakikishe ya kwamba hawa vijana wanapata ajira kwanza. Tubadilishe uchumi, tuweke pesa ya serikali katika miradi na mipango ambayo itapatia hawa vijana nafasi ya ajira kwanza. Tubadilishe uchumi, tuweke pesa kwa sako ya mama mboga na bodaboda na hawa wafanyabiashara wadogo, wawache kusumbuliwa na Shylock na wawache kusumbuliwa na Fuliza. Ama ni aje? Tunaelewana? Mimi nimesema hivi, tunaelewana? Mimi nimesema hivi, lazima item number one, priority number one mwaka ujao ni tuweke pesa ya serikali vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, shilingi bilioni 100 katika miradi na mipango itakayopatia hawa vijana ajira kwanza. Rege ingoje ama ni namna gani? Jambo la pili, hawa wafanyabiashara hawa wanahangaika kwa jua. Kama si jua ni mvua, kama si mvua ni Shylock, kama si Shylock ni askari, kama si askari ni Fuliza, kama si Fuliza ni CRB. Hawa kwanza tuwashughulikie, tuwatafutie mahali pazuri pa kufanya biashara, wawache kuhangaishwa na jua. Tuweke sheria ya kulinda biashara yao, wawache kusumbuliwa na askari, na tuwapatie pesa ya serikali kwa micro, small and medium enterprise ili waweze kupata mahali ya kupata pesa ya kuinua biashara yao, wasikope kwa Shylock, wasikope kwa Fuliza, kwa sababu interest rate ya Fuliza na Shylock haiwezi kulipwa na biashara yoyote. Sijui kama tunaelewana watu wa Nyamira. Tunaelewana? Tunaelewana? Wacha nirudie ndio tukubaliane. Tunasema hivi katika bottom up, tunasema wale walio chini zaidi, pale chini zaidi kwa bottom ni hawa vijana mamilioni, wako na certificate, wako na degree, wako na diploma, lakini kwa sababu hakuna kazi wameingia uhalifu, wengine wameingia madawa, wengine wameingia depression, wengine. Lazima hawa vijana wetu wawe priority number one. Vijana milioni 4 Kenya hawana nafasi ya ajira. That should be our priority under the bottom up economic model next year.
Tunakubaliana tuanze na hawa vijana jameni? Si hawa vijana ni watoto wetu? Si tuanze na hawa? Si tumeweka pesa ya kuwasomesha? Si tumeuza ng'ombe, tukauza shamba, tukauza vyote? Hapo ndio tunasema lazima tuanze. And it was there in our Big Four plan. But our competitors came and disrupted and changed our priorities. That is why it has not happened. Number two, mimi ninasema hawa wafanyabiashara wadogo wadogo hawa wanaoitwa micro, small and medium enterprise, msisumbuliwe na Kiingereza. Micro ni mama mboga, so wacha Kiingereza mingi. Micro ni mama mboga, bodaboda, hawa wote wanaitwa micro, small and medium enterprise. Tuweke pesa ya serikali shilingi bilioni 50 kila mwaka katika hazina ya kusaidia hawa wafanyabiashara, biashara zao ziinuke, ndio tuweze kukuza uchumi mashinani, tufukuze umaskini, tuwe na pesa katika mfuko ya kila mwananchi. Tunaelewana watu wa Nyamira? Na tatu, tunasema lazima tushughulikie wakulima, tuwapatie mbegu, tuwapatie mbolea, watusaidie kuzalisha chakula zaidi, tupunguze gharama ya maisha, mkulima apate bei nafuu na huyu mnunuzi pia apate bei nafuu, tufukuze mabroka, tuondoe makatel, tuondoe monopolies, ndio Kenya hii iwe ni nchi inaweza kujisimamia. Tusiwe ni taifa ombaomba ya kwenda kukopa madeni left, right and center including China. Tuwe na pesa yetu ya kujisimamia kama taifa la Kenya. Mimi nauliza nyinyi watu wa Nyamira, tunakubaliana tutatembea barabara hiyo? Sasa mimi nimekuja hapa kuwauliza maswali. Nyinyi mnasema mnataka tubadilishe katiba kwanza, tuongeze vyeo na mamlaka ya viongozi, ama tubadilishe uchumi kwanza, tushughulikie mwananchi wa kawaida? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Wale wanasema tubadilishe uchumi nione, wale wa uchumi nione, wale wa uchumi nione. Na hawa watu wawache kiburi bwana, na wawache madharau. Kenya si yao peke yao, Kenya ni yetu sisi wote. Ama namna gani Nyamira? Tunaelewana? Tunaelewana? So tumekubaliana ya kwamba kwanza hii mambo ya kubadilisha katiba ingoje. Ngoja kwanza tubadilishe uchumi, si namna hiyo? Na tukibadilisha uchumi tuanze na hawa watoto, hawa vijana ambao hawana ajira, tuanze na wao kwanza, tuweke pesa ya kuwapangia ajira. Ya pili, tuwasaidie wafanyabiashara wadogo hawa wote wa micro, small and medium enterprise. Ya tatu, tuwasaidie wakulima wazalishe chakula, tupunguze gharama ya maisha katika taifa letu la Kenya. Tunakubaliana hapo? Mambo ni bottom up, ama mnataka tungojee ile inatoka juu, hatujui itafika lini? Tuanze na chini ama tungojee ya juu? Tuanze na chini ama tungoje ya juu? Tuanze na chini hapa kwa bottom up, hapa kwa watoto ambao hawana ajira, hapo kwa mama mboga na bodaboda, hapo kwa mkulima mdogo. Wangapi wanakubaliana ni bottom up, bottom up, bottom up? Nione. Ala, naona kumbe mko hata namna hii. Na mmejipanga. Mimi naona kuna watu watahangaika hii Kenya safari hii. Tumekubaliana watu wa Nyamira? Keroka tumekubaliana? Jambo la tatu. Sasa mimi nawauliza, si mnajua mimi nilifanya campaign ya ule rafiki yangu ya kitendawili 2007. Si nilifanyia campaign mpaka akakuwa prime minister. Si nimefanya campaign ya rafiki yangu Uhuru Kenyatta mpaka amekuwa president. Hata siku ile ya uchaguzi ilipinduka, si nilifanyia yeye tena? Si amekuwa president. Sasa mimi nimesema safari hii mimi nasaidia huyu jamaa mwenye hana kazi. Safari hii mimi nasaidia mtu wa bodaboda na mama mboga. Kwani iko makosa mimi nikisaidia mtu mdogo? Mimi iko makosa? Iko makosa? So watu wawache kisirani, my friends. Wache kisirani pole pole. Hakuna mahali imeandikwa ati kila wakati lazima nisaidie wadosi. Si safari nyingine tusaidie hawa wa chini? Ama namna gani? Sasa hasira ni ya nini? Wacha watu wapangane vizuri. Safari hii nimesema kwa vyovyote, mbele na nyuma, kulia na kushoto, milima na mabonde, tutasaidia huyu mtu wa chini, ule ambaye hana kazi mpaka apate kazi, na yule biashara yake ni ndogo mpaka hiyo biashara ikuwe kubwa.
Na yule mkulima mpaka aweke pesa kwa mfuko. Tunaelewana jameni? Sasa niko na swali ya pili. Si mnajua mimi nashindana na hawa watu wengine hawa? Eh? Huyu mwingine alikuwa prime minister, si mnamjua? Si mwingine alikuwa vice president? Si mwingine alikuwa deputy prime minister? Si mimi nashindana na wao. Sasa mimi niko na swali kwa nyinyi watu wa Nyamira. Mimi hapa, si mimi ndio nimepanga tukatengeneza ile pamoja na Uhuru Kenyatta, tukatengeneza ile ya Chebilat mpaka imefika Chabera. Si tumepanga ile ya Mosobeti mpaka imefika Metamaiwa. Si barabara hiyo ingine tumepanga ya kutoka Kijauri Nyansiongo mpaka imefika Manga. Si saa hii tunajenga ya Gekano kuja Amabuko. Si hiyo ingine ya Kemera nilikuja mwenyewe kuanzisha mpaka Keumbu. Na stima ndio hiyo tumesukuma imefika watu 100,000. Na Technical Training College ndio hiyo tumejenga tatu. Na hospitali ya Keroka hapa tumeweka equipment. Na ile ya kule Nyamira tumeweka equipment. Si hiyo ni kazi mimi naweza kuaccount? Hawa ambao mimi nashindana na wao, wewe ulikuwa prime minister, wewe ulikuwa vice president, wapi kazi yenu ya hapa Nyamira mtuonyeshe? Kwani mtu anapigiwa kura tu kwa sababu ni mrembo? Hapana, lazima aonyeshe ile kazi amefanya. Ama ni aje? Tuko pamoja? Wako na kazi ya kuonyesha hapa Nyamira hawa waungwana? Na mimi nauliza nyinyi, kama mtu umepatiwa nafasi ukakuwa prime minister, wewe umepatiwa nafasi ukawa vice president, wewe ukapatiwa nafasi ukawa deputy prime minister, hakuna chochote umefanya. Miaka ndio hiyo imefika 80. Saa hizi ndio utajua vile ya kufanya kazi? Ah, hiyo ni uongo nani? Hapana. Hapana, hawa ni watu wa kwenda nyumbani. Ama ni aje Nyamira? Si hawa watu ni wa kwenda home. Hawa watu waende home, wacha watu, sisi tunajua kufanya hii kazi niendeshe. Ama ni aje? Tumekubaliana? Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Keroka, kura hapa ni ya kitendawili ama ni ya hustler? Hebu kura ya hustler nione kura ya hustler. Tumekubaliana? Si maneno tunaambiana tu mchana mchana jameni. Tuko pamoja? So mimi sitaki kusema sana. Mimi nimefurahi sana kusimama hapa kwenu. Mimi naenda hapa juu kupatiana basi ya shule. Naenda hapa Riabe Secondary School kupatiana basi ya shule. Lakini nilisema lazima nisimame hapa nizungumze na nyinyi.